Na umuhimu kwa nini tujazwe Roho na tunene kwa lugha mpya. Amen. Juzi tumegusa, tuko kwenye faida ya kwanza mpaka leo. Tuliigusa ile faida ya kwanza kwa sehemu, na leo tujenge juu yake tena kwa sehemu. Faida ya kwanza ambayo tuliangalia ni kwa nini tujazwe Roho na kunena kwa lugha mpya. Ni kwamba tunaongea na Mungu mambo ya siri. Naomba tuseme tunaongea na Mungu mambo ya siri kwa sauti kubwa zaidi. Moja, mbili, twende. Aha. Na niliongea kwa urefu kweli siku hiyo ya juzi nikifafanusha juu ya haya mambo ya siri kwamba yanaweza kuwa unayoyajua au usiyoyajua, na tukaongea hapo, baadaye tukafikia kwenye eneo kwamba haya mambo ya siri uyajuao au usiyoyajua na menyewe pia yako kwenye vipande vipande, na kipande cha kwanza ambacho nilikigusia ni majaribu, na tukaona kwamba ni namna gani maombi katika Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo Mungu anayatumia kutuvusha kwenye mitihani mbalimbali ambayo inasimama mbele yetu. Amen. Ni namna gani anatusaidia kupiga kwenye ulimwengu wa roho maeneo yale ambayo adui ametega vitu vyake, sisi tunavisambaratisha vibaya sana. Watu wa Mungu, nimeona katika safari ya utumishi maeneo mbalimbali jinsi ambavyo Mungu ananipitisha kwa wepesi kwa sababu ya kujenga tabia ya maombi ya kunena kwa lugha mpya. Na nikutie moyo wewe ambaye bado tamani kwamba wiki hii Mungu akutembelee, wewe ambaye umejazwa na unanena, Mungu akupeleke viwango vingine. Wewe ambaye ulijazwa ukakaukiwa, Mungu azibue tena visima hivyo na bubujiko lirudi. Amen. Sasa mambo ya siri yanaweza kuwa majaribu, lakini ya pili ambayo niliongea juzi nilisema inaweza kuwa dhambi ndani yako. Ya tatu inaweza kuwa mafanikio yako ya kiroho na ya kimwili pia. Wacha leo nizungumze kwa habari ya dhambi ndani ya maisha ya mtu. Kuna dhambi unayoijua na kuna dhambi pia usiyoijua, lakini inakuwa imo ndani yako, unaijua au hauijui. Tusome andiko letu la msingi ile ya Korinto wa kwanza 14:2. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Mambo ya siri inaweza kuwa dhambi ndani ya mtu, ile ambayo unaijua lakini hauna uwezo wa kuishinda. Kuna kujikuta uko kwenye tatizo la kifungo cha dhambi fulani na unajua umefungwa, lakini hauna namna ya kujichomoa. Kuna vitu nimeona Mungu anashughulika navyo ambavyo kwa vikao mngekata miaka 6 7 mnasuluhishaga viishaji, lakini akishuka Roho Mtakatifu ni dakika 3 mtu amekuwa mpya.
Amina.
Kuna watu unatenda dhambi, unadumu kwenye shida fulani, lakini bado unasikia bubujiko, unafikiri uko salama na kumbe ndio uko dakika za mwisho. Ingelikuwa ni Mungu Baba au Mwana, umeshang'olewa. Maana hauna matunda kanisani, lakini unatuharibia hata wadada wetu unawagonga gonga, au vijana wetu unawaangusha angusha. Lakini hata dunia ikikuona inajiuliza, kama kanisani kule niende kwa ajili ya huyu, mbona mimi ni bora kuliko yeye? Amechukua mume wangu, mimi ambaye sijaokoka sichuaje waume za watu, huyu mpendwa amebeba na kwangu. Kama ulokole ndio huu, mimi mbona nimeshaingia mbinguni zamani?
Lakini ukiingia kanisani bado unasikia bubujiko, ni Roho Mtakatifu anakuombea rehema kwa Mungu. Mungu mwache angalau mwaka huu, kuna semina itakuja, atayasikia maneno, yamkini atatubu. Mwakani ukija hakuna matunda, ruksa kumtoa. Ukiona unadumu kwenye tatizo, hulishughulikii, hulisalimishi lile tatizo, na bado ukiingia unasikia bubujiko, ni neema ya Roho Mtakatifu imekushika na anakuombea rehema kwa Mungu. Ndio maana bado moyoni mwako unasikia kuugua, bado moyoni mwako unasikia kulia. Kuna dhambi usiyoijua. Yesu alisema hivi, mtu mmoja alipanda mbegu njema ya ngano, kisha akaweka walinzi, akaondoka akaenda zake. Walipolala usiku, maana yake walipoacha kulinda. Maisha yetu ya kila siku ya kiroho jamani, kuna changamoto mbalimbali. Kuna wengine changamoto za kifamilia, wengine changamoto za kikazi, wengine za kibiashara, wengine za maneno. Kila mmoja unakutana na changamoto fulani, unajisahau kwenye eneo moja. Biblia inasema hivi, walipolala akaja adui akapanda magugu, kisha akaenda zake. Kumbe kesho ukija ukamtafuta aliyepanda mbegu njema humkuti, ila kuna mbegu yake. Ukija ukamtafuta aliyepanda magugu humkuti, ila kuna mbegu yake. Na ndio maana ni ngumu sana kwa Mpentekoste ambaye hajataka kuwa tayari Mungu ashughulike naye, ni ngumu sana kubadilika kwa sababu halipuki pepo, ila kuna mbegu ya pepo.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.